Ndugu wananchi, kila mmoja wetu hapa anatambua kwamba maji ni uhai, na tumewasikia viongozi wa dini wakisema hayo, na maji ni jambo muhimu sana kwa viumbe vyote vinavyoishi katika dunia hii. Kwa msingi huo, bila shaka hakuna uhai pasipokuwa na maji.
Pamoja na umuhimu mkubwa wa maji kwenye maisha yetu ya kila siku, hivi karibuni kumekuwa na upungufu mkubwa wa maji.
Dar es Salaam ilitikiswa au nchi ilitikiswa kutokana na hali ya mabadiliko ya tabia nchi.
Wakazi wa jiji la Dar es Salaam wamekuwa wakikumbana na changamoto ya uhaba wa maji.
Tatizo tunalopigia kelele sasa Dar es Salaam kwa mfano, mgao wa maji, upungufu wa maji.
Upungufu huo wa maji umetokana na kupungua kwa kina cha mto Ruvu ambao ndio chanzo kikuu cha maji jijini Dar es Salaam. Kwingineko duniani, mito imekuwa ikikauka kwa kasi kubwa. Mfano, bara la Ulaya linakabiliwa na ukame wa muda mrefu. Ripoti ya mazingira ya Umoja wa Ulaya inaonyesha kuwa ukame wa msimu huu wa kiangazi unaweza kuwa mbaya zaidi kuwahi kutokea katika bara hilo katika kipindi cha miaka 500 iliyopita. Nchini China nako hakuko salama, kwani nako mito inayotiririsha maji inakauka. Nako Marekani, mito mikubwa kama mto Mississippi unaripotiwa kukauka. Lakini je, uhaba huu wa maji umesababishwa na nini?
Ni swala la kimazingira lililosababishwa na ukataji wa miti kutafuta nishati ya kupikia. Tunaokaa mijini tunafurahia sana kupikia mkaa bila kujua kwamba mkaa ule unatokana na mti uliooteshwa miaka kadhaa. Umekata, umechomwa, umefanywa mkaa, ndio wewe unapikia. Na katika mikoa ambayo iko kwenye orodha ya mikoa inayokata misitu kwa wingi kwa ajili ya mkaa ni mkoa wa Pwani. Na mkoa wa Pwani ndiko kwenye mto Ruvu ambao unasababisha upungufu au uharibifu wa mto na kupunguza flow ya maji kwenye mitambo ile inachakata maji kuleta kwenye mkoa wa Dar es Salaam. Miti ile inayokatwa miaka na miaka na miaka, matokeo yake ni haya tunayoyaona leo. Vyanzo vya maji vimekauka, unyevu uliokuwa ukiweka maji nchini haupo. Kwa hiyo tuna upungufu wa vyanzo vya maji, na hivyo hivyo tunakosa maji sasa ya kutumia. Maji ni uhai, uhai wetu unakuwa matatani kwa sababu ya kuharibu mazingira.
Akizungumza kwenye uzinduzi wa mjadala wa kitaifa wa nishati safi ya kupikia, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ameelezea sababu nne zilizosababisha kupungua kwa kina cha maji kwenye mto Ruvu. Ukataji wa misitu kwa ajili ya mkaa, shughuli za kijamii kama vile kilimo na ufugaji kwenye mito, miundombinu chakavu ya usambazaji wa maji jijini Dar es Salaam na mpangilio wa makazi katika jiji la Dar es Salaam. Lakini je, nini kifanyike kuondokana na hali hii? Duniani kote mamlaka husika hupunguza matumizi ya maji kupitia mgao. Mwaka 2022 hapa Tanzania, mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira Dar es Salaam DAWASA kutangaza mgao wa maji. Nchi za Italia, Ufaransa, Chile na hata Marekani zilitangaza mgao wa maji. Hapa Tanzania, serikali ilichukua uamuzi wa kupunguza ukali wa mgao wa maji katika jiji la Dar es Salaam kwa kuingiza maji lita milioni 70 kutoka visima 12 Kigamboni.
Wilaya ya Kigamboni pia umelenga kuboresha huduma ya maji katika maeneo ambayo nilishayasema. Ni matumaini yangu kwamba ukali wa migao ya maji inakwenda kupungua katika jiji la Dar es Salaam baada ya mvua kuchelewa kunyesha na hivyo chanzo chetu cha maji cha mto Ruvu kupungukiwa sana. Mvua zimeanza, tumuombe Mungu mvua za heri ziendelee ili mito yetu ijae na chanzo hiki kibakie kwamba ni akiba. Pale ambapo tutapata upungufu, basi tunajua tuna akiba ya kutosha Kigamboni na wananchi waweze kupata huduma ya maji. Serikali inatambua kuwa mradi huu wa Kigamboni ni wa kupunguza makali tu, lakini suluhisho la uhakika zaidi Kwa changamoto ya maji kwa Dar es Salaam ni bwawa la Kidunda. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu, kwanza kutetea uhifadhi wa mazingira, kutunza mazingira, lakini pili tujitolee kupanda miti kwa wingi. Tuipande kwa wingi ili kurudisha ile hali ambayo tumeiharibu. Ukiharibu mazingira, mazingira yatakuadhibu mpaka urudi uwe rafiki tena wa mazingira. Na ndiyo hatua hii tuliyofika. Mazingira tumeharibu, yanatuadhibu. Sasa turudi tukawe tena rafiki wa mazingira. Tupande miti kwa wingi, tuende tukatunze vyanzo vyetu vya maji. Misitu iwepo kwa wingi ili hali irudi kama ilivyokuwa. Kwa ombi langu moja kwenu ni hili la kutunza na kusimamia mazingira yetu ili turudi kwenye hali iliyokuwa zamani.